Bwana, hapa tuko Moi International Airport kama unavyoona. Huu ni Marioo anaingia mazee, ashafika kitaa Mombasa bwana kwa ajili ya show kubwa bwana kupitia Rashid Abdalla Super Cup ambao ni inaitwa ni 50 60 edition. So tuko na Marioo hapa na kama unavyomuona cameraman wangu nacheki vizuri, tuko na Badi, hiyo ni Bad Nation eh. Marioo tuko naye ndio huyo. Sisi tutakuwa tunaku update tu kitu ambacho kinaendelea, so just ukaa na sisi kupitia Tizo Media bwana, utakuwa unapata everything. So zidi kukaa hapo. Marioo Badi ndio huyo hapo anaingia kwa gari lake, kama unavyomuona ndio huyo anaingia kwa gari lake, ni Marioo. Yeah. Yeah, huyo ni Marioo Badi. Yeah, unaona kabisa sorry bro. Tayari Marioo ashaingia kwenye ndinga lake hapo la Safari. Yeah.
Kylo the Beat Killer.
Bana, mimi naitwa Captain Nyota, niko na TIZ Tizo Media, tuko na Stream KE, Machampali Media, African Celebs, VJ Chris, mnyama ni mwingi sana Marioo huyu hapa tayari ni kwa ajili ya show ya Rashid Abdalla Super Cup siku ya kesho. La, karibu sana kwanza.
Thank you, asante sana.
Uko poa?
Niko poa, Mombasa raha.
Eh.
Yeah.
Unaijua Mombasa raha sio?
Yeah.
Labda raha gani ambayo wewe specific kabisa huwa unaikubali sana ukiwa kule?
Ah, Mombasa kwanza hali ya hewa yake nzuri. Lakini kuna vitu vingi vinavyosifiwa, ma seafood manini manini na raha nyingine ziko nyingi ambazo nataka ni experience kuanzia leo.
Sure.
Yeah.
Ukisikia nchi Kenya, wewe ni kitu gani ambacho kina ring kwenye mind? Unajua watu wengi wanasema kwamba bana Kenya ni nchi ambayo ina vituko vingi sana.
Ah, mimi hapa nikisikia Kenya kwanza najua ni my second home, ni sehemu ambayo napokelewaga vizuri always na watu wanapenda kazi yangu, so I'm so proud to be here.
Sure.
Naam, yeah.
Na bana tuko hapa ni kwa ajili ya Rashid Abdalla Super Cup ambayo ni siku ya kesho inafanyika. Labda umejipangaje kwa mashabiki zako? Ikumbuka kwamba miaka 2 iliyopita ni kwamba msanii Mbosso alikuja kwenye show hii hii na aliweka rekodi kwa kupiga show kubwa sana. Labda uko na pressure fulani hivi kuona kwamba yes, bana nitapigaje show kubwa hivi, vitu kama hivyo, ku maintain hizo level ama hata kupitisha.
Of course tumejipanga vizuri na sijaja Mombasa muda mrefu sana na nimewamisi watu wangu. Nafikiri tukutane uwanjani tukiwashe. Yeah, nawashukuru.
Labda Marioo, maybe tukimaliza kwa sababu haraka haraka tabia mdo, tukitaka tukutamani kuhusiana na kauli ya Mwijaku aliyotoa juzi kwamba msanii Marioo kwa sababu hajachagua upande, hana upande wowote, ina maana kwamba yuko upande kwa kuna Diamond, kuna Harmonize, kuna Ali Kiba, yeye hayuko, wote wako sawa, ndio maana inakuwa ngumu kidogo kutusua kwenye muziki wake. Si uliongeleaje upande wako?
Sasa mimi si niko upande wa Marioo. Yeah, mimi niko upande wa Marioo, kwa hiyo tunafanya vitu vyetu ambavyo tunaona ni sawa na watu wanapenda muziki wetu, na Mwijaku ni mtu ambaye anaweza kuongea kitu chochote. Kwa hiyo vitu vingine unamsikiliza, vingine unamwacha aongee kwa sababu ndo maisha yake. Yeah, blessing.